Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tumefika katika somo letu la sira, tumefika darsu thalith. Sawa? Wiladatuhu wa radhaatuhu, wiladatuhu wa radhaatuhu, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa radhaatuhu, na kunyonyeshwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wulida sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alizaliwa Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie na ahli zake, bimakkata, Makka, yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu. Sawa. Athani ashara, tarehe 12, min rabiinil awwali, kutokamana na mwezi wa mfungo sita. Sawa, rabiunil awwali. Tumefahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam wulida, alizaliwa bimakkata, Makka, yaumal ithnaini, siku ya Jumatatu. Siku aliozaliwa ni siku ya Jumatatu, kubaila alfajiri, kabla kidogo ya alfajiri. Umefahamu? Athani ashara, tarehe 12, min rabiinil awwali, kutokamana na mwezi wa mfungo sita, amal fili, mwaka wa ndovu. Amal fili, mwaka wa ndovu. Mwaka wa ndovu, yani katika hiyo mwaka iliyotokea stori ya ndovu ndio ikaitwa amul fili, kwa sababu Waarabu ilikuwa hawana miaka. Sawa, umefahamu vizuri? Wasumia, na umeitwa amu wiladatihi, mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Amal fili, umeitwa mwaka wa ndovu, lianna malika alhabashati, kwa sababu mfalme wa Habasha arsala, alituma ama wiladatihi, mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jaishan, jeshi, askari ama ami, ila makkata, mpaka Makka, lihadmil kaabati, kwa ajili ya kuvunja alkaaba. Sawa. Wakana, na alikuwa, fihi, katika hilo jeshi, ama kulikuwa katika ndani ya hilo jeshi, filun adhimun, pana ndovu mkubwa. Umefahamu? Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, ikraman, kwa ajili ya kutukuza ama kutukuzwa, liwiladati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Umefahamu vizuri? Wasumia amu wiladatihi, na uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake, amal fili, mwaka wa ndovu, lianna malika alhabashati, kwa sababu mfalme wa Habasha, arsala, alituma, ama wiladatihi, mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jaishan, jeshi, sawa, ila makkata, mpaka Maka. Alituma jeshi liende Maka, na Habasha ni Ethiopia, lihadmil kaabati, kwa ajili ya kuvunja alkaaba. Wa kana fihi filun adhimun, na palikuwa ndani ya hilo jeshi pana ndovu mkubwa. Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, ikraman, kwa ajili ya kutukuza, liwiladati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mazazi ama kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa ardha'athu, na alimnyonyesha yeye, baada ummihi, baada ya mama yake. Yani mwanzo kawaida mtu ananyonyeshwa na mama yake, lakini Mtume baada ya kunyonyeshwa na mama yake alinyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamiyatu, mwanamke akiitwa Thuwaibatul Aslamiya, khadimatu ammihi Abi Talibin.
Sawa, mfanyikazi ama mfanyikazi wa ammi yake Abi Talib. Sawa, Abu Talib alikuwa ni ami ya Mtume, anko wa Mtume. Abu Talib baba yake ni Abdul Muttalib na Abdullahi baba yake ni Abdul Muttalib, walikuwa ni brothers. Sawa. Thumma Halimatu Saadiyatu, alafu ama kisha baada ya kunyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia alinyonyeshwa na nani? Halimatu Saadiya, alinyonyeshwa na Halimatu Assaadiya ila an balagha umruhu 4 sanawatin, mpaka ikafikia miaka umri wake miaka 4. Sawa, alinyonyeshwa mpaka na akakaa kwa Thuwaiba Halimatu Saadiya mpaka akafika age ya 4 years. Umefahamu vizuri? Tumeelewana? Asila, maswali. Mata wulida sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni lini alizaliwa Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshikie na hali zake? Sawa, haya ndo maswali. Aina ulida, ni wapi alizaliwa? Limadha summiya amu wiladatihi ama alfili, kwa nini mwaka wa kuzaliwa Mtume uliitwa mwaka wa ndovu? Mpaka mwisho. Alkhulasatu, ufupisho. Wulida bimakkata, Mtume alizaliwa Makka, ama alfili, mwaka wa ndovu. Wa ardhaathu, na alimnyonyesha yeye Thuwaibatul Aslamiyatu, Thuwaibatul Aslamiya. Thumma Halimatu Saadiya, kisha ni Halimatu As-Saadiya. Ad-darsu rabi'u, somo la nne. Wafatu ummihi, wafatu ummihi, kufariki kwa mama yake. Wafatu ummihi, kufa kwa mama yake. Wa hadanatuhu, na kulelewa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa hadanatuhu, na kulelewa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Tuwafiyat ummuhu, alifishwa mama yake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume rehma na amani zimshikie na hali zake. Wa huwa fi sadisati min umrihi, na filhali yeye Mtume yuko katika miaka 6 kutokamana na umri wake. Tuufiyat, alifishwa ummuhu, mamake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa huwa, na filhali yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fi sadisati, yuko katika miaka 6 min umrihi, kutokamana na umri wake. Wahia, na yeye mamake Mtume sallallahu alayhi wa sallama, raji'atun, ni mwenye kurudi, minal madinati, kutoka Madina. Wahia, na yeye mamake Mtume, raji'atun, ni mwenye kurudi, minal madinati, kutoka Madina. Waqad dhahabat, na hakika alienda mamake Mtume, ilal madinati, mpaka Madina. Waqad dhahabat, na hakika alienda mamake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ilal madinati, mpaka Madina, liziyarati qabri abihi, kwa ajili ya kuzuru kaburi ya babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sawa. Wa maaha, na alikuwa pamoja na yeye jadduhu Abdul Muttalibi, babu yake Mtume Abdul Muttalib. Sawa, yeye alienda kuzuru kaburi ya nani? Ya Mtume ya babake Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Alipoenda vile yuarudi sasa, yuarudi Maka, na yeye mauti yakamfikia kwa njia. Umefahamu vizuri? Waqad dhahabat ila almadinati, na hakika alienda mpaka Madina mamake Mtume, liziyarati qabri abihi, kwa ajili ya kuzuru kaburi ya babake Mtume. Wa maaha, na alikuwa pamoja na yeye jadduhu, babu yake Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Waqad dufinat, na hakika alizikwa mamake Mtume bil Abwai, hapo Abwa kuna sehemu inaitwa Abwa, mamake Mtume alizikwa hapo. Wahia, na nayo hiyo Abwa qaryatun, ni kijiji, baina Makkata, baina ya Makka Wal madinati, na Madina, yani ni small town fulani ambapo kwamba iko baina ya Maka na Madina, sawa. Waqad dufinat, na hakika alizikwa mamake Mtume bil abwai, hapo Abwa, wahia, nayo hiyo Abwa, qaryatun, ni kijiji, baina Makkata, baina ya Makka, wal madinati, na Madina. Fahadhanathu, basi akamlelea yeye Ummu Aimana, mamake Aiman, sawa, jina lake lilikuwa inaitwa Baraka, Barakatul Habashia. Fahadhanathu, basi akamlelea yeye Ummu Aimana, Ummu Aiman khadimatu abihi, mtumishi wa baba yake, sawa, Abdillahi, Abdullah. Fahadhanathu, basi akamlelea yeye Ummu Aimana, mwanamke anaitwa Ummu Aiman, khadimatu abihi, mfanyikazi wa baba yake Mtume Abdillahi, Abdillah. Asila, maswali mpaka mwisho matatu. Ufiyat ummuhu, limadha dhahabat ila almadina, aina dufinat, man hadhanathu ba'da wafati ummihi. Alkhulasatu, khulasa. Tuwafiyat ummuhu, amefishwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa umruhu, na miaka yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sittu sanawati, ni miaka 6. At the age of 6 years mamake Mtume alifanya nini? Alifariki. Sawa, akiwa kwa tumbo ya mamake baba alienda, na alipofikisha miaka 6 mama alienda. Wadufinat, na akazikwa mama yake Mtume bil abwai, hapo Abwa. Babake Mtume tulisema amezikwa wapi? Madina, si ndio? Tulisema amezikwa Madina. Huyu alienda kumzuru, aliporudi akafanya nini? Akafariki kwa njia. Fahadhanathu, basi akamlelea yeye Ummu Aimana, Ummu Aiman khadimatu abihi, mfanyikazi wa baba yake. Tumeelewana vizuri? Inshallah mpaka hapa tutakoma. Next time tutaendelea mbele inshallah. Wassalamu alaikum wal afu minkum.